Akizungumza na baraza hilo afisini kwake Migombani, Balozi Karume amesema jukumu kubwa la kijana yoyote ni kuchangia maendeleo ya taifa lake, yakiwemo na mambo ya michezo na utamaduni, huku akiwasisitiza kuendelea kusoma na kujifunza. Balozi Karume amewasisitiza vijana kufanya kazi kwa ushirikiano, huku akiwapa salamu zao kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kuwa anawajali, ndio maana kaunda wizara hiyo maalum ambayo itasaidia vijana pamoja na sanaa, utamaduni na michezo.
Mifano tu bwana, teamwork, tuwe pamoja, tushirikiane, alafu tuwe wa kweli. Kuna mtu huko beki anaambiwa wewe unahakikisha yule afungi goli. Sasa wewe beki unazuia yule asifunge goli, alafu wewe mwenyewe unapiga mpira unaotia kwenye goli. Wengine hawaelewi. Na nyinyi vijana sana, lakini mwaka nafikiri 86 kulikuwa na World Cup moja, timu ya Colombia ilikuwa nzuri sana. Bahati mbaya wakaenda wakafungwa goli 1-0, lile goli kafunga beki. Ala, si walimfuata wandazimu kwao huko. Walimua. Yes.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Omar Hassan Kingi amezungumzia ujio wa baraza hilo wizarani kwao, huku akisema wanatarajia kukutana na wadau wote wa sanaa, utamaduni na vyama vya michezo.
Waziri ameliita Baraza la Vijana ili Taifa ili kuweza kuzungumza nao na pia kuweza kusikiliza matatizo yao tukiwa katika mwelekeo wa bajeti yetu. Kama mnavyoelewa, wizara hii ni mpya na wizara hii imebeba zaidi kwenye swala la vijana, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri aliniagiza kwamba anataka kukutana na hili baraza, na katika maelezo yake alitaka kuwapa ujumbe ambao unaambatana na utekelezaji wa shughuli za vijana. Kama ambavyo mwenyewe mlivyomsikia, mmoja alizungumza swala la kutaka vijana hawa kuhamasika zaidi katika swala la elimu na pia vijana hawa kujitambua katika maendeleo ya maisha yao kwamba wao ni wachangiaji wa maendeleo ya nchi. Na pia Mheshimiwa Waziri pia kama alivyoeleza kwamba hawa vijana wizara inajicommit kwamba itawatumikia vijana wote na wao vijana kuwatakiwa kwamba pia na wao walitumikie taifa lao. Wizara yetu hii kama ambavyo ilivyo ina mambo mengi ya sanaa. Vikao hivi vitakuwa ni endelevu. Baada ya hapa pia tunategemea kwenda kwenye mabaraza ya vijana ya wilaya na hatimaye tutafika mpaka kwenye mabaraza ya vijana ya shehia. Na vile vile kesho kutwa tunategemea pia kukutana na wasanii, na tutaanza kwanza kwenye kikundi chetu cha taifa cha taarab ambacho Mheshimiwa Waziri atakutana nacho siku ya Alhamis saa 7 mchana, na baadaye tutakutana na wasanii wa maigizo ambapo jumla wanakamati yao watu 10 tutakutana nayo, na baadaye tutakutana na vyama vya michezo mbalimbali. Kwa hivyo kwa kipindi hichi mpaka kufika mwezi wa 6 tunategemea kwamba itakuwa tutakutana nao vikundi vyote hivi ili kuweza kuiendeleza wizara yetu.
Kwa habari za michezo na burudani, na Khatibu wa ZBC.